Mikono miwili juu mahali uliposema asante Yesu kwa baraka zako, kwa mtumishi wako. Hebu sema fire mara tatu. Hapo naongea kama marehemu mtarajiwa. Inua mikono, sema fire mara tatu. Asante, naomba ukae. Hakika Tanzania imebarikiwa. Kuwepo na nabii kama huyu katika jiji la Dar es Salaam. Tanzania imebarikiwa. Na tena haijabarikiwa tu ila imependelewa. Maana Mungu angeamua amuache Kenya ama ampeleke Uganda ama Kongo, lakini Mungu akaamua kumuweka Dar es Salaam. Mimi naitwa Nabii Dr. Elisha Muliri na niko hapa Dar es Salaam, lakini sikae sana, natembea sehemu mbalimbali. Ila nataka niwaambie kitu kimoja kwa dakika mbili. Dakika ya kwanza naongeaga wa keyboard anaponda, kila nikisema point unaponda bam. Dakika mbili hizi ninataka nikuambie kitu kimoja. Ukiona baba yako mzazi amekuzaa, sio hivyo brother, nikifanya hivi unaponda bam. Ukiona baba yako mzazi amekuzaa, amekuleta duniani, haumpendi sababu amekuleta duniani. Unampenda sio kwa sababu majirani wanampenda, sio kwa sababu wanamuongea vizuri, sio kwa sababu mtandao unamsifu. Unampenda sababu amekuzaa na ni damu yako. Kwa hivyo huyu amekuzaa na ni damu yako, umpende sababu ni damu yako na amekuzaa. Pointi ya kwanza ile. Ya pili, haleluya. Ya pili, mwanamke aliye mjamzito hajali maneno ya watu hadi miezi 9 inapotimia. Hata umpige mawe, analinda mtoto. Hata umrushie mawe, anainama analinda mtoto. Hata umseme, analinda mtoto. Hata umsukume na mzigo, analinda mtoto. Hata umtemee mate, analinda mtoto. Hata ukimusengenya, analinda mtoto. Kinachomuhusu ni ujauzito wake. Kinachowahusu nyinyi mliokuja hapa ni baraka zinazotoka kwenye hili tumbo hapa, na sio maneno.